Za michezo.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, karibu ni kukaribishie katika kipindi cha Anga za Michezo kutoka hapa Sauti Digital. Ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi wa 6, machache kati ya mengi tuliyokuandalia. Timu ya taifa ya Tanzania kwa upande wa wanaume Taifa Stars imeendelea kujiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Zambia katika dimba la Benjamin Mkapa. Taarifa nyingine ni juu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limetangaza kupitia ukurasa rasmi wa shirikisho hilo kuwa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA limeiondolea klabu ya Young Africans adhabu ya kufungiwa kufanya usajili. Na katika habari za kimataifa, kiungo mshambuliaji na kapteni wa timu ya taifa ya Croatia Luka Modric ameongeza kandarasi ya mwaka mmoja kuendelea kukipiga kunako viunga vya Los Blancos Real Madrid. Pia mtazamaji wa Sauti Digital, unaweza tembelea kurasa zetu kwa taarifa mbalimbali Instagram, YouTube, Twitter tunapatikana kwa jina la Sauti Digital, na pale Facebook unatupata kama Radio Sauti 96.1. Nitakayekuongozea kipindi hiki ni mimi Baraka Peter. Na sasa tuzianze taarifa zetu tulizokuandalia kwa siku hii ya leo, na tuanzie jijini Dar es Salaam. Timu ya taifa ya wanaume Taifa Stars imeendelea kujiandaa na mchezo wake wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Zambia katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Hassan Haji.
Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeendelea kujiandaa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuelekea mchezo wake wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Zambia katika kundi E. Mchezo unatarajiwa kupigwa tarehe 11 mwezi wa 6 katika dimba la Levy Mwanawasa Ndola nchini Zambia majira ya saa 10 kamili kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Mchezo huo utakuwa mchezo wa tatu kwa timu hizo, kwani wameshacheza michezo miwili kabla. Tanzania inashika nafasi ya 4 katika kundi E baada ya kucheza michezo miwili wakiwa wamejikusanyia alama 3 hadi sasa. Zambia wenyewe wapo katika nafasi ya pili wakiwa na alama 3 baada ya michezo miwili, huku Morocco wakiwa vinara wa kundi hilo wamekusanya alama 3 baada ya michezo miwili. Nigeria ndio wanashikilia nafasi ya 3 wakiwa na alama 3 baada ya michezo miwili, na timu ya mwisho katika kundi hilo ni Kongo ambayo haijavuna alama baada ya kucheza mchezo mmoja. Itakumbukwa kuwa timu ya taifa ilisafiri hadi nchini Indonesia kwenda kucheza michezo ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya wanaume ya Indonesia na kutoka sare ya bila kufungana.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetangaza kwenye ukurasa rasmi wa shirikisho hilo kuwa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA limeiondolea klabu ya Young Africans adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji. Kwa taarifa zaidi tuungane naye George Ales. Na sasa tukue pipa tukaziangazia habari zilizojili nje ya mipaka Tanzania. Habari za michezo kimataifa, tuanzie huko nchini Rwanda ambako taifa hilo la Afrika Mashariki lipo katika hatua za mwisho kamilisha ujenzi wa uwanja wa kisasa wa Amahoro ambao umekuwa ukiendelea kwa miaka kadhaa. Uwanja huo upo katika mji mkuu wa taifa hilo Kigali, na sasa umefikia katika hatua za mwisho kamilika. Hata hivyo ujenzi wa uwanja huo utakapokamilika unatarajiwa kuwa moja ya viwanja bora kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Ujenzi huo unaosimamiwa na serikali ya nchi hiyo unatarajiwa kukamilika kwa 100% kwa siku za hivi karibuni. Michezo ya kufuzu kombe la dunia kwa bara la Afrika limeendelea tena hapo jana kwa michezo mitano. Kwenye kundi I, Afrika ya Kati walikuwa nyumbani kumenyana na Chad majira saa 1 usiku, na mchezo huo ulishuhudiwa vijana wa Afrika ya Kati wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lilofungwa dakika 29 ya mchezo huo na mshambuliaji Venuste Babaula. Mchezo mwingine ulikuwa kati ya Namibia wakiongozwa na kapteni wao Shashaman Peter Shalulile, na timu zote zilitoshana nguvu baada ya kutoka sare ya bao 1-1. Sierra Leone walikuwa nyumbani kuwakaribisha Djibouti, na mchezo huo ulitamatika kwa Sierra Leone kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Na mchezo wa mwisho ulikuwa pale Tunis ambapo timu ya taifa ya Tunisia walikuwa nyumbani kuwakaribisha Guinea Ikweta, na hadi dakika 90 zinatamatika Tunisia waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Mashindano hayo yanaendelea tena kwa hii leo kwa michezo takribani 10 ambapo timu ya taifa ya Malawi watawakaribisha Sao Tome and Prince majira saa 10. Mchezo mwingine utakuwa majira saa 1 kamili za usiku ambapo Congo Brazzaville watakuwa wenyeji wa Niger, huku mchezo mwingine utawakutanisha Guinea Bissau ambao watakipiga dhidi ya Ethiopia majira saa 1 za usiku. Mauritania watakuwa wenyeji wa Sudani majira hayo hayo ya saa 1. Algeria wenyewe watakuwa nyumbani kuwakaribisha Guinea majira saa 4 kamili za usiku. Mchezo mwingine utakuwa kati ya Benin dhidi ya Rwanda majira saa 4 usiku. Huko Cairo, Misri watakuwa wenyeji wa Burkina Faso majira saa 4 usiku. Malawi watakuwa wenyeji wa Ghana majira saa 4 usiku, huku Senegal chini ya kapteni wao Sadio Mane watakuwa wenyeji wa DR Congo majira saa 4 usiku. Na sasa tugeukie barani Ulaya. Michezo ya kirafiki imeendelea tena kwa siku ya hapo jana. Timu ya taifa ya Norway wameibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya Kosovo, huku mshambuliaji wa klabu ya Manchester City Erling Braut Haaland akifunga mabao matatu, yani hat-trick, na kufikisha hat-trick yake ya 22 katika maisha yake ya soka hadi sasa. Mchezo mwingine ulikuwa kati ya Ubelgiji waliokuwa nyumbani kuwakaribisha Montenegro, na Ubelgiji waliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mchezo mwingine ulikuwa kati ya timu ya taifa ya Denmark waliowakaribisha Sweden, na Denmark waliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Ufaransa wameibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Luxembourg, magoli ya Kolo Muani dakika 43 baada ya kupokea pasi nzuri kutoka kwa Kylian Mbappe, huku Kraus akifunga bao la pili dakika ya 70 baada ya kupokea pasi kutoka kwa Mbappe, na bao la tatu lilifungwa dakika 85 na Kylian Mbappe. Na hadi dakika 90 zinatamatika, Ufaransa wakaibuka na ushindi wa mabao 3-0. Hispania wao wameibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Andorra. Taarifa nyingine ni kuhusiana na Real Madrid. Klabu ya Real Madrid imemwongezea mkataba wa mwaka mmoja kapteni wa timu ya taifa ya Croatia na kiungo mshambuliaji mtakatifu Luka Modric kuendelea kukipiga katika kikosi cha Los Blancos hadi mwaka 2025. Klabu ya Real Madrid bado ina matumaini na kiungo huyo raia wa Croatia kutokana na kiwango chake tokea ajiunge na miamba hiyo ya Hispania. Kulikuwa na tetesi nyingi kuhusiana na mwamba huyu mwenye uwezo mzuri wa kuchezesha timu kuhitajika na timu kadhaa ikiwemo Saudi Arabia, lakini amechagua kuendelea kubaki na miamba hiyo. Na sasa tugeukie nchini Uingereza. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uingereza Gareth Southgate ameendelea kutafuta wachezaji atakaosalia nao kuelekea michuano ya Euro. Hii ni baada ya kumuondoa kiungo mshambuliaji wa timu ya Tottenham Hotspur James Maddison katika kikosi cha timu hiyo. Na hadi kufikia sasa mchezaji huyo ameishaondoka katika kambi ya timu ya taifa ya Uingereza.
Mchezaji wa RB Leipzig Benjamin Sesko anatarajiwa kutangaza hatima yake siku za hivi karibuni. Waajiri wake wa sasa klabu ya RB Leipzig wamempa ofa ambayo itakuwa bora kuliko ile ya kwanza, lakini bado hajafanya maamuzi. Timu za Manchester United, Chelsea na Arsenal zote zimeonyesha nia ya kumhitaji nyota huyo, lakini bado hajafanya maamuzi, na amesema kuwa atahitaji kwenda sehemu ambayo ina ofa nzuri, lakini pia ataangalia timu ambayo itakuwa na mikakati mizuri itakayomshawishi. Huko nchini Hispania, klabu ya FC Barcelona ipo katika hatua nzuri za kuwabakiza nyota wake wawili raia wa Ureno, Joao Cancelo na Joao Felix, waliopo katika klabu hiyo kwa mkopo kutoka Manchester City na Atletico de Madrid. Rais wa klabu hiyo Joan Laporta amesema kuwa kocha mpya wa timu hiyo Mjerumani Hans Flick amepanga kuwatumia wachezaji hao kwa msimu ujao na kuomba uongozi wa klabu hiyo kuwabakiza nyota hao. Miamba ya Ujerumani, klabu ya Bayern Munich wapo kwenye mazungumzo na klabu ya Paris Saint-Germain ili kuangalia uwezekano wa kumsajili Mholanzi Xavi Simons. Simons alijiunga na Paris Saint-Germain mnamo Julai 2019 baada ya kutokufikia makubaliano ya kupata mkataba mpya na klabu yake ya utotoni Miamba La Masia ya klabu ya FC Barcelona. Kabla ya Juni 28 mwaka 2022 kusainiwa na PSV Eindhoven ya Uholanzi kwa mkataba wa miaka 5, na baadaye Julai 13 mwaka 2023 alirudi tena PSG kwa kutia saini mkataba wa miaka 4 kuwatumikia babi hawa wa Parc des Princes. Muda mfupi baada ya kusainiwa na PSG alipelekwa kwa mkopo kunako timu ya RB Leipzig ya Ujerumani kwa msimu mmoja wa 2023 2024, ambako huko nyota yake iling'ara sana baada ya kuhusika kwenye michezo 32 ya Bundesliga na kufunga jumla mabao 7 huku akitoa pasi za usaidizi wa mabao 11. Simons amerejea tena PSG baada ya muda wake wa mkopo huko RB Leipzig kumalizika, na miamba ya Allianz Arena klabu ya Bayern Munich imetoa makucha yake kuhitaji saini yake. Je, Bayern watafanikiwa kumsajili nyota huyu wa Uholanzi?
Na sasa tuangazie makala ya siku inayoletwa kwako na Baraka Peter.
Ukitaja mpira wa miguu na ukitaja wachezaji bora wa muda wote, usipolitaja jina la David Robert Beckham, basi kuna kitu utakuwa umekipunguza katika mpira wa miguu. Katika wachezaji waliowahi kutokea mafundi wa mpira, wataalam kupiga mipira ya adhabu, basi ni huyu jamaa, alikuwa na kipaji cha juu sana. Mtazamaji na msikilizaji wa Sauti Digital, karibu katika makala ya siku hii ya leo ambapo tunamwangazia gwiji na mchezaji wa zamani wa Manchester United, David Robert Beckham. David Beckham alizaliwa tarehe 2 Mei 1975 katika nchi ya Uingereza. David Beckham alicheza timu za Manchester United, Preston North End, Real Madrid, Milan, LA Galaxy, Paris Saint-Germain na timu ya taifa ya Uingereza. Beckham ndiye mchezaji wa Kiingereza wa kwanza Kushinda mataji ya ligi katika nchi nne tofauti. Hapa anazungumzia Uingereza, Hispania, Ufaransa na Marekani. Anajulikana kwa uwezo mzuri wa kupiga pasi, krosi na free kick zilizojikunja kama winga wa kulia. Beckham alikuwa akiwania tuzo ya mchezaji bora wa dunia kwa mara mbili. Mwaka 2004 alitajwa na Pele katika kikosi cha wachezaji bora walio hai. Alianza kuwika na mashetani wekundu kutoka jiji la Manchester, Manchester United. Alibeba mataji sita ya ligi kuu ya Uingereza, EPL, kombe la FA mara mbili na taji la ligi ya mabingwa UEFA Champions League mwaka 1999 akiwa na Manchester United. Alihamia kwenye klabu ya Madrid na kuitumikia kwa misimu minne akibeba taji la La Liga katika msimu wake wa mwisho. Julai 2007 alisaini mkataba wa kuitumikia klabu ya LA Galaxy. Akiwa hapo alienda Milani kwa mkopo wa miaka miwili 2009 na 2010. Alikuwa mchezaji wa kwanza wa Kiingereza kucheza mechi 100 za ligi ya mabingwa barani Ulaya. Katika timu ya taifa alianza kuitumikia timu ya taifa ya Uingereza mnamo mwaka 1996. Alikuwa nahodha wa timu hiyo kwa miaka 6 akishiriki katika michuano ya kombe la dunia mara 4 1998, 2002, 2006 na michuano ya Ulaya mara mbili 2000 na 2004. David Robert Beckham aliandaa filamu yake iliyozungumzia juu ya historia ya maisha yake ambayo ilionyeshwa na Netflix. Filamu hiyo ilipewa jina la Beckham na kutayarishwa na kampuni ya Studio 99. Ilimuonyesha namna Beckham alivyopanda kutoka Waltham Forest akiwa na umri wa miaka 12 na kuwa na jina maarufu. Pamoja na michango ya familia yake, wachezaji wenzake wa zamani na Sir Alex Ferguson ambaye alikuwa ni mkufunzi wa Manchester United. Beckham alijiunga na Manchester United ili kujifunza soka mwaka 1991, akacheza kwa mara ya kwanza katika kikosi cha kwanza mwaka uliofuata kabla ya kusaini mkataba wake wa kwanza mwaka 1993. 1996 ndipo alipojitangaza katika ulimwengu wa soka. Umaarufu wake ulikuwa mkubwa, lakini meneja Sir Alex Ferguson alikuwa na wasiwasi juu ya maisha yake na uhusiano wake na mwimbaji wa Spice Girl Victoria Adams. Beckham anakumbuka kwamba Ferguson alitaka tu awe mwanasoka bora. Beckham alikuwa sehemu ya kikosi kilichoweka historia ya kushinda makombe matatu katika msimu wa mwaka 1999 na alishinda mataji sita ya ligi kuu ya Uingereza akiwa na Manchester United. Anahusisha mafanikio hayo na familia yake yenye nguvu huko Old Trafford, na katika kipindi chote cha uchezaji alimuita Ferguson kwa jina la baba. Beckham anasema bado anajilaumu kwa kadi nyekundu ambayo alipewa wakati wakicheza dhidi ya Argentina kwenye kombe la dunia la mwaka 1998. England ilipoteza mechi hiyo kwa mikwaju ya penalti na hivyo Beckham kuwa adui namba moja kwa umma. Mchezaji mwenzake wa Manchester United Gary Neville alisema haikuwa sawa kwa yaliyomtokea na angemvunja moyo mwanasoka yeyote. Filamu hiyo pia inazungumzia mvutano ndani ya chumba cha kubadilishia nguo mwaka 2003 ambapo Ferguson umri wa miaka 38. Beckham alitangaza kustaafu miezi minne baadaye na kusema hakuweza kupumua katika mchezo wake wa mwisho wa kulipwa. Alitangaza kustaafu mwezi Mei mwaka 2013 baada ya kazi ya miaka 20, wakati ambapo alishinda mataji 19 makubwa. Alijulikana kama winga wa kulia. Beckham alikuwa mshiriki katika Ballon d'Or aliyeshika nafasi ya pili kwa wachezaji wa dunia wa FIFA. Beckham ni miongoni mwa wachezaji matajiri zaidi. Mwaka 2013 alitangazwa kuwa mchezaji anayelipwa zaidi. Kwa sasa Beckham ni mmiliki wa Inter Miami ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Marekani ambayo inachezewa na mchezaji Lionel Messi. Na hadi kufikia hapo ndiyo natamatisha makala hii iliyokuwa ikimwangazia nyota wa kimataifa wa Uingereza David Robert Beckham. Mimi ni Baraka Peter wa SAUT Digital. Na hadi kufikia hapo ndio tunaweka utuo kwa habari zetu kwa hii leo.